Serikali yenu. Miradi hii, pesa hizi ni za kwenu, zimekuja kuwatumikia watu wa Kapele. Miradi hii ni ubia kati ya serikali na watu wa Kapele, lakini wanaonufaika na miradi hii ni watu wa Kapele. Kweli sio kweli? Tusije kudanganyika huko kuambia kwamba kujenga shule ile ni jukumu la serikali, ni kutudanganya, na wanataka huko kwenye wanakotoka makabila yao wanajenga na michango, ila sisi huko wanaambia msijenge, ili sisi watoto wetu wasipate elimu, wapate elimu wao baadaye watoto wao tu au jamii yao ndio ije tuongoze na ishike uchumi huu. Tusikubali kupotoshwa namna hii. Kwa hiyo ni jukumu letu kuungana na serikali yetu. Tukisikia matofali tumo, tukisikia mchanga tunapeleka, tukisikia maji twendeni, kokoto tupelekeni, mawe tupelekeni. Kwa kufanya hivyo unazidisha mapenzi na malezi kwa mtoto wako. Unahakikisha mtoto wako akae kwenye darasa zuri, akae kwenye madawati mazuri, lakini unaharakisha. Kama sisi serikali tumesema tumalize kabla tarehe 15, kwa mchango wako wewe inawezekana ikaisha kabla ya muda huo. Lakini pili, kwa sababu ya mchango wako, sisi tumepanga tujenge madarasa 8 shule ya msingi, tumepanga tujenge madarasa 8 shule ya sekondari, madarasa 8 shule ya msingi, madarasa 8 shule ya sekondari. Kwa michango yenu wananchi, inawezekana tukaongeza darasa moja, mawili ama matatu. Kwa hiyo tuungane pamoja. Hii miradi ni ya kwetu, ndugu wananchi.